Mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki halmashauri yetu ya wilaya ya Uvinza, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Uwajalie viongozi wetu wa halmashauri hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanawashauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza na
Ni kuhakikisha hoja zote zilizosalia kama nilivyosema, tuhakikishe zinafungwa. Jambo la pili ni kuzuia hoja, na njia rahisi ya kuzuia hoja ni kuhakikisha kuwa tunazingatia sheria, kanuni na taratibu za fedha, hasa katika nyakati mbili: wakati wa kupokea fedha na wakati wa kutumia fedha. Hapa ndipo ambapo hoja nyingi zinazalishwa. Kwa hiyo zuieni kujirudia hoja za aina ile ile kila mwaka kwa kuwa makini katika kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Lakini pia kujirudia kwa hoja kunaweza kutokana na baadhi ya wataalamu wa halmashauri kuwa na utendaji wa kimazoea kuzingatia taratibu, na badala yake wataalamu wetu wanatumia muda mwingi kwa ajili ya kuandaa majibu au kujinoa zaidi katika ubingwa wa kujibu hoja. Halmashauri, hakikisheni mnachukua hatua za mapema za kinidhamu kwa watumishi wanaozalisha hoja, kuhakikisha kwamba taarifa za hesabu za mwisho za mwaka, kwa maana annual financial statements, zinaandaliwa kwa kuzingatia matakwa ya viwango vya kihasibu vya kimataifa katika sekta ya umma. Unaweza ukaandaa hesabu zote, lakini kama haziendi na hivi viwango ambavyo sote tunatumia, kila mtu akapeleka vya kwake, itakuwa ni shida sana kwa CAG kuandaa taarifa yake. Kwa hiyo lazima kuzingatia viwango vya kimataifa ili wote tuende na viwango ambavyo vinalingana.
Lakini pia kutuongezea ikama na kutuboreshea mazingira yetu ya kazi, lakini pia kuendelea kutuamini sisi sote, kila mmoja kwa nafasi yake ni jambo kubwa, na nadhani kibinadamu kila mtu anapofanya vizuri unapompongeza unakuwa pia unamtia moyo, na hata sisi pia tunatamani pia kutiwa moyo na kila mwenzetu ambaye anatambua huo ukubwa wa kazi zetu. Basi kwa muktadha huo nadhani ni vema kuendelea kumshukuru na yeye pia ili kumtia moyo. Kimsingi sisi majukumu yetu makubwa ni ya usimamizi wa rasilimali pamoja na huduma. Sasa kwenye huduma huko ndo tunaongelea kwenye matumizi, lakini pia kwenye usimamizi pia tunaongelea namna ambavyo tunapokea ya fedha na rasilimali zingine, lakini pia namna ambavyo tunatumia dhamana tulizopewa kwenye kufanya makusanyo na nini. Sasa kwenye eneo hili pamoja na ripoti ya mkaguzi mkuu amesema tumepata hati safi, hati ambayo haina mashaka. Sisi kwetu watu ambao sio wahasibu, watu ambao hatujui mambo ya fedha, sisi tuna tafsiri mbili tu. Ukituambia hati chafu manake mmekula fedha, hati chafu manake pesa imeliwa. Sasa kwenye kuliwa pesa, sisi tukiwa humu ndani tunasema mkurugenzi ndo amekula pesa, kwa sababu mkurugenzi yeye ndo mkurugenzi. Akiwa kule ndani yeye anajua labda mtu wa manunuzi ndo aliyekula pesa. Wenyewe kule sehemu tunajua labda mhasibu amekula pesa, lakini watu wa kule nje yani hawawezi kutenganisha kati ya mwenyekiti, mheshimiwa mbunge na waheshimiwa madiwani. Kila mtu amekula pesa kwa nafasi yake, si ndio jamani? Ndio. Niwaombe kwamba tuendelee kushikilia hapo tuliposhikilia ili tusitoke kwenye mstari, ili isije ikawa fimbo ya kutuchapia. Lakini jingine sambamba na hilo ni hali ya makusanyo. Hali ya makusanyo kwa kweli inatia moyo sana sana. Mwaka jana mlikuwa mmekadiria kukusanya kwenye mwaka huu wa fedha 23/24 mlikuwa mmekadiria kukusanya bilioni 2 na milioni 267, lakini kwenye uhalisia wake mpaka tarehe 25 nilipoiomba taarifa mmeshakusanya shilingi bilioni 3 na milioni 159, ikiwa sawasawa na asilimia 146. Kwa hiyo naamini mpaka kufikia jana tunafunga inawezekana tutakuwa tumeshafikia asilimia 150. Kwa hiyo kwa ongezeko hilo kwa kweli ni kazi kubwa imefanyika. Na kimsingi hakuna mtu ambaye amekusanya kwa ufanisi kuliko nyie kwa asilimia. Lakini hata hivyo nyie ni watatu kwenye kukusanya mapato. Anaanza Kasulu DC, alafu anafuata manispaa. Nyie ni watatu, lakini huko nyuma hamkuwa watatu.
Kwa hiyo kufikia hapo, naposema kwamba ninawapongeza, ninamaanisha kabisa kabisa kwamba mna kazi kubwa ambayo mnaifanya. Inawezekana mkawa hamna nyinyi wenyewe hamjui, maana wanasema mtu anayekuona ndo anayefahamu wewe unajua kiasi gani kuliko wewe mwenyewe, si ndio jamani? Na ni vizuri zaidi mtu mwingine.
Kutoa maoni kwa ajili ya utekelezaji. Tunaamini kwamba tunakwenda vizuri na tutaweza kutekeleza yale yote ambayo tumekubaliana. Na mwenyekiti, naamini kwamba utasimamia haya yote ili sasa tuweze kupunguza hoja kama ambavyo hata tumeshauriwa na kiongozi wetu kutoka kwenye CAG. Basi kwa maneno haya mafupi niseme tu mkuu wa mkoa pia kwamba tutaendelea kusimamia, tutaendelea kukumbushana, lakini tutajitahidi ili tuweze kupunguza hoja kama sio kuziondoa kabisa.
Kitu kimojawapo kinachochangia hoja kuwa nyingi ni kwamba ni idara zingine kufikiri kwamba anayetakiwa kuhusika na mambo ya ukaguzi ni idara ya fedha, lakini kimsingi mtumiaji wa fedha ndiye ana maelezo mazuri zaidi kulikoni hata mlipaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hilo ningeshauri ili kupunguza hoja za ukaguzi iweze kufanyiwa kazi kikamilifu. Jaribu kujenga mtizamo chanya wa ukaguzi. Hali ya kutofautiana mitazamo katika mambo ya ukaguzi na yenyewe inaweza ikachangia kuwepo na hoja nyingi. Mkaguliwa atakapokuwa na mtizamo hasi, akifikiri kwamba basi ukaguzi unapokuja umelenga kumuumiza, na akaacha kutafsiri kama kipimo, kutafsiri ukaguzi kama kipimo cha utendaji wetu wa kazi, na tuupende kwa sababu kitu kinachokupima manake kinakufanya unapiga hatua zaidi nzuri kuliko ile ya jana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja za 22-23, hoja ya kwanza ni mashirika binafsi yaliyopangishwa majengo na viwanja vya halmashauri bila makubaliano ya upangaji na bila kulipa kodi ya upangaji. Maoni ya kamati ya ukaguzi. Management ihakikishe inawasilisha mikataba ya upangishaji wa majengo na viwanja.
Halmashauri vile vile tufanye mpango wa kuwapa mikataba, especially hata Uvinza pia tunayo majengo ya halmashauri.
Ametuheshimisha. Kazi yetu kubwa sasa ni changamoto ndogo ndogo za kiutendaji, na ambazo kwa kweli wakishikamana viongozi wa wilaya hii, nadhani huko tunakokwenda yatakuwa haya. Mimi niwapongeze sana na niseme na kushukuru sana. Kubwa zaidi lingine ni kuwaomba watumishi na madiwani kutoa ushirikiano. Hii nyumba ni moja, mmoja na kamba, mwingine na fito, kama walivyoeleza waliotangulia. Tupambane kuhakikisha tunatimiza kiu cha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais analeta fedha nyingi kuhakikisha zinafanya kazi anayokusudia kwa wananchi wetu. Miradi inapokwama wakati na fedha inaleta kichefuchefu, haifurahishi kwa sababu fedha ipo. Sio unaambiwa somba mawe, sijui tukajitolee. Ameleta kila kitu, kipo pale. Ni kila mtu atumie taaluma yake kuhakikisha anatimiza majukumu yake. Mimi
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi lakini mkoa wa Kigoma pia unakutegemea. Halmashauri ya wilaya Uvinza inakutegemea. Mafanikio yetu katika halmashauri hii ni pamoja na mawazo ambayo umekuwa unatupatia kila unapofika. Hayo yametufanya tutoke hatua hii tulionayo kwenda hatua nyingine ya mapato. Na tunaendelea, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba jitihada za kukusanya mapato tutavuka tena asilimia hizi, kwa sababu tulipokosea tunapajua na wapi tunakwenda ili tuweze kupatia. Na sisi kama kamati ya fedha, uongozi na mipango tumeshakwisha kuanza ziara ya kuangalia wapi tunapoteza mapato yetu. Tumetumia takribani siku 4 kuzunguka kwenye vyanzo vyetu tukiwa na mkurugenzi, na ninampongeza sana mkurugenzi, amekuja na maono ya mwendelezo na maono yenye ukali na maono ya kusisitiza, na ni mwepesi wa kutambua nini tufanye ili tuweze kufika, kwa sababu aina ya wakurugenzi tunatofautiana, tunawafahamu tunavyowaona. Mkurugenzi mwingine anaamini ili mapato yakusanywe utembee kwa miguu. Haiwezekani. Unatoa fedha ili upate fedha, unatoa gari ili uweze kutembelea, unatoa mafuta ili uweze kutembelea. Sasa jiografia yetu ni ngumu sana. Lazima utoe fedha watu wajikimu huko wanakokwenda, lazima utoe mafuta watu waweze kumuvu maeneo yote, lazima utoe gari. Hivyo vitu, mkurugenzi wangu, Mungu akubariki sana. Kwa mkurugenzi wangu ni mwepesi kwenye hilo, na saizi ipo timu inaendelea na majukumu, inaendelea kupambana na mapato, inafanya research mbalimbali ili kuweza kufika.